Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mapigano makali yanaendelea katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine, huku majeshi ya Urusi yakirusha makombora kadhaa.
There are lots of frequent offenses on the part of the Russian forces.
Войска российской армии. У них
They are not able to break through our defense.
У нас на сегодняшний день не осталось ни одного населенного пункта, который не обстреливался бы российскими военными.
As of today, we haven't a single town that was not shelled by the Russian military.
Rwanda na Qatar zimeingia mkataba wa makubaliano kupeleka wafanyakazi wa utalii na ukarimu kutoka Rwanda ambao wataajiriwa. Na katika gumzo hivi leo tunaangazia suala la uhalifu wa kijinsia mitandaoni kutokana na watu kuweka ama kuwekwa picha zao za utupu mitandaoni. Na je, wataalamu wa masuala ya mahusiano na saikolojia wanazungumziaje udhalilishaji huo?
Mara moja ishaenda picha na kutumia mara moja, ile hisia nasikia saa hiyo ndio nakutumia na kufikia saa hiyo hiyo. Kwa hivyo huna hata wakati wa kufikiria. Alafu watoto pia wamekuwa wanajua kila kitu, wanaona mapenzi lazima watumiane picha ambazo mtu ako uchi.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Mlipuko wa bomu katika baa moja mashariki mwa Nigeria umeua takriban watu watano. Wengine 19 walijeruhiwa vibaya katika mlipuko huo uliotokea katika mji wa Iware katika jimbo la Taraba. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Walioshuhudia tukio wanasema bomu hilo lilikuwa limefichwa kwenye begi. Polisi wa eneo hilo wameiambia BBC kwamba mmoja wa washukiwa wa shambulizi hilo alikufa pia, japo haijabainika kama alikuwa mshambuliaji wa kujitolea mhanga. Jimbo la Taraba kwa kiasi kikubwa limeepushwa na ghasia kaskazini mwa Nigeria, ambapo jeshi limekuwa likipambana na makundi ya kijihadi kwa miaka mingi.
Washirika wa Ukraine wanasema watatuma msaada zaidi wa kijeshi kusaidia vikosi vyake kukabili mashambulizi mapya ya Urusi. Kufuatia simu ya video kati ya viongozi wa nchi za Magharibi, Rais Biden alisema Marekani itatoa silaha zaidi ikiwa ni pamoja na mizinga. Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz pia aliahidi kufadhili Ukraine kununua vifaa vya kukinga mizinga. Uingereza inatuma makombora ya baharini. Ukraine imerudia wito wa washirika wake kuongeza misaada ya kijeshi. Urusi imezishtumu nchi zinazosaidia serikali ya Kiev kwa kujaribu kurefusha vita. Nchini Afrika Kusini, hali ya uchumi inaendelea kuzorota zaidi kutokana na mafuriko ambayo sasa yameathiri sekta ya nishati. Hali hiyo imesababisha umeme kukatwa katika miji ya Afrika Kusini kwa siku kadhaa. Leonard Mobali na taarifa zaidi.
Kampuni ya umeme ya Eskom imesema hali hiyo imechangiwa na mvua kubwa iliyosababisha makaa ya mawe kuloa maji ya mvua. Mitambo hiyo inayotumia makaa ya mawe imeharibika mara kadhaa na kutatiza usambazaji wa umeme nchini humo. Hata hivyo, upungufu wa hivi karibuni utaathiri jiji la Durban ambapo zaidi ya watu 440 wamefariki katika mafuriko makubwa.
Na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amekuwa akijaribu kuwashawishi wenzake wa Conservative kuzuia uchunguzi wa iwapo alidanganya bunge kuhusu kuandaa karamu wakati wa janga la korona. Waziri Mkuu Johnson siku ya Alhamisi anakabiliwa na kura ya kuamua iwapo uchunguzi utafanywa kuchunguza madai alipotosha wabunge kimakusudi. Tayari ameomba msamaha na kutozwa faini na polisi kwa kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa mwaka 2020. Bwana Johnson anasisitiza kuwa hakujua kwamba alikuwa akivunja sheria wakati huo. Waziri mkuu amefanya mkutano wa kuomba kuungwa mkono na wabunge wenzake wa Tory. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1 na Radio Free Africa nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mapigano makali yanaendelea katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine, huku majeshi ya Urusi yakirusha makombora kadhaa. Halima Nyanza na taarifa zaidi pia kuhusiana na juhudi zinazochukuliwa na Umoja wa Mataifa katika kusaidia kuokoa raia na utoaji wa misaada ya kibinadamu katika maeneo yaliyoathiriwa na vita.
Jeshi la Ukraine limearifu kufanikiwa kukabiliana na mashambulizi katika baadhi ya maeneo pamoja na kurudisha baadhi ya miji iliyochukuliwa na Urusi ikiwemo mji wa Marinka ulioko katika mkoa wa Donetsk. Majeshi ya Urusi nayo pia yamewashambulia wanajeshi wa Ukraine na kuharibu vibaya miundombinu katika mji wa Kharkiv, huku majeshi hayo yakishindwa pia kunyakua mji wa kusini wa Izium baada ya kushindwa katika mapigano makali. Taarifa pia zinasema Urusi imekuwa ikihamisha vikosi vyake kutoka Belarus kwenda Moscow kwa ajili ya kujipanga upya kuweza kurudi Ukraine, huku ndege nyingine za Urusi zikiendelea kufanya mashambulizi nchini Ukraine kutokea Belarusi. Akizungumza na BBC, Sergei Gaidai, gavana wa mkoa wa Luhanski ulioko katika eneo la mashariki lenye mapigano, ameelezea hali katika eneo hilo ilivyo.
There are lots of attacks, offenses, frequent offenses on the part of the Russian forces.
Kuna mashambulizi mengi, mashambulizi ya mara kwa mara. Hawaachi majeshi yetu yakasonga mbele. Hii ndio sababu wanashambulia miji yote mikubwa na miji yote katika jimbo la Luhanski.
У них не получается пробить на нашу оборону.
Kwa sasa hatuna hata mji mmoja ambao haujashambuliwa na majeshi ya Urusi.
They are not able to break throughout.
У нас на сегодняшний день не осталось ни одного населенного пункта, который не обстреливался бы российскими военными.
As of today, we haven't a single town that was not shelled.
Katika hatua nyingine, washirika wa Ukraine wameahidi kutuma silaha zaidi kuweza kuisaidia nchi hiyo kujilinda na mashambulizi mapya yanayofanywa na Urusi. Marekani na nchi nyingine zimeahidi kupeleka silaha mbalimbali za kivita ikiwemo makombora, mizinga na vifaa vya jeshi la anga, huku Ukraine ikisema inahitaji silaha hizo kuweza kujilinda. Kufuatia mkutano uliofanywa na washirika hao, wizara ya ulinzi ya Marekani imeahidi kupeleka ndege za kijeshi na vifaa vyake nchini Ukraine kuweza kuziba pengo ya silaha ambazo zimeharibiwa katika mapambano. Na katika hatua nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kuwepo kwa makubaliano ya kusimamisha mapigano katika kipindi cha sikukuu ya Pasaka ya Wakristo wa madhehebu ya Orthodox ambayo inaanza kesho Alhamisi. Amesema hilo linahitajika kwa sababu za kibinadamu.
Today, I'm calling for a 4-day Holy Week humanitarian pause, beginning on Holy Thursday and running through Easter Sunday, April 24th, to allow for the opening of a series of humanitarian corridors.
Leo natoa wito wa siku 4 katika wiki hii takatifu kusitisha mapigano kwa ajili ya masuala ya kibinadamu kuanzia Alhamisi na kuendelea mpaka Jumapili ya Pasaka, Aprili 24, kuweza kuruhusu njia kwa ajili ya shughuli za kibinadamu.
Humanitarian pause would provide the necessary conditions to meet two crucial imperatives.
Kupisha huku kufanyika kwa shughuli za kibinadamu kutasaidia kusafiri kwa usalama raia wote wanaotaka kuondoka, na kusitisha huku mapigano pia kutasaidia usambazaji wa misaada ya kibinadamu katika maeneo yaliyoathiriwa vibaya na mapigano kama vile Mariupol, Kherson, Donetsk na Luhansk.
First, safe passage of all civilians. Second, beyond humanitarian operations already taking place, a pause will allow for the safe delivery of life-saving humanitarian aid to people in the hardest hit areas such as Mariupol, Kherson, Donetsk and Luhansk.
Ni taarifa ya Halima Nyanza. Chuo Kikuu cha Utalii nchini Rwanda kimetia saini makubaliano ya kupeleka wafanyakazi nchini Qatar, huku nchi hiyo ikijiandaa kuwa mwenyeji wa kombe la dunia mnamo mwaka ujao. Mkataba huu ambao utadumu kwa miaka 6 utawaruhusu wafanyakazi wa utalii na ukarimu kutoka Rwanda kusafiri hadi Qatar ambako wataajiriwa. Qatar imekuwa ikikosolewa vikali katika siku za hivi karibuni kwa vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wafanyakazi wa kigeni, hasa wale wanaofanya kazi katika miradi ya ujenzi wa viwanja vitakavyoandaa kombe la dunia mwakani. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana na maelezo zaidi.
Naibu mwenyekiti wa chuo kikuu cha utalii Kalise Kabera anasema makubaliano hayo yametiwa saini kati ya chuo kikuu na kituo cha Qatar cha mafunzo cha Inspire Management Training ambacho pia kina jukumu la kuajiri wafanyakazi wa kimataifa nchini Qatar. Akizungumzia makubaliano hayo, Bwana Kabera alisema inakadiriwa kuwa chuo kikuu cha utalii na biashara kitapeleka wafanyakazi kati ya 600 na 700 na inakuja wakati Qatar ina idadi kubwa ya matukio ya kimataifa yanayohitaji wafanyakazi wenye sifa stahiki.
Harimo yuko
Tunaweza kuzungumzia hasa kombe la dunia mwishoni mwa mwaka huu. Inaifanya Qatar kuhitaji zaidi. Hivyo hivyo inaifanya chuo chetu cha UTB kuwa na faida katika suala la kuwa na mfiduo katika ngazi ya kimataifa.
mahanga.
Mitihani ya kufuzu inaendelea na baadhi waliozungumza na BBC wameshafaulu. Mika Ineza ni mhitimu katika kitengo cha utalii.
Sijisikii kama kuna mabadiliko makubwa. Niko wazi kwa kila kitu. Siku zote ninatazamia kukutana na mambo mbalimbali. Sijisikii uoga hata kidogo.
James Kamanzi pia alihitimu mwaka jana miongoni mwa kikundi cha kwanza cha wale waliokwisha saini mkataba wa kwenda kufanya kazi Qatar.
Ni furaha isiyo kifani. Masomo niliyoyapata yalinitayarisha kufanya kazi na watu wa tamaduni mbalimbali. Unajua, katika utalii, kitengo cha ukarimu au mapokezi ya watu, tunatafiti utamaduni wa sehemu mbalimbali. Ndiyo maana wakati mwingine inahitaji kuendana na hali ya maisha ya maeneo tunayoweza.
Kujikuta.
Nchi ya Qatar imekuwa ikikosolewa vikali katika siku za hivi karibuni kwa kuwanyanyasa wafanyakazi wa kigeni, haswa wale wanaofanya kazi katika miradi ya ujenzi wa viwanja vitakavyoandaa kombe la dunia mwishoni mwa mwaka huu. Nilimuuliza naibu mkuu wa chuo kikuu cha utalii kama kuna wasiwasi kutokana na idadi kubwa ya Wanyarwanda watakaokuwepo nchini humo. Kabera akajibu.
Tulizungumza na balozi wa Rwanda nchini Qatar na walituambia kwamba wao pia wanajua hilo, lakini hutokea kwa vibarua au kazi za dharura. Watakapopokelewa ubalozini kutakuwa na mtumishi mwenye jukumu la kuwafuatilia.
Ni taarifa yake Yves Bucyana. Rais aliyeko madarakani Emmanuel Macron na mpinzani wake wa mrengo wa kulia Marine Le Pen hii leo atashiriki katika mdahalo wa pamoja kwa njia ya runinga nchini Ufaransa kabla siku ya upigaji kura mnamo Aprili 24, siku ya Jumapili. Mwongozo wa kuelekea uchaguzi nchini Ufaransa umeangazia zaidi uchumi na kupanda kwa gharama za maisha. Kwa upande mwingine, kuna ongezeko la idadi ya watu wanaohisi kutengwa na ubaguzi wa kidini nchini humo, chuki dhidi ya Uislamu na matamshi ya kupinga uhamiaji ambayo imegubikwa na masuala ya kisiasa. Taarifa ya mwandishi wa BBC Nora Fakim kutoka Ufaransa inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Every morning, every single morning, I was obliged to take off my headscarf before to enter to the office, which is very crazy.
Kila asubuhi nilikuwa nalazimika kutoa mtandio wangu kabla ya kuingia ofisini, suala ambalo ni la kushangaza.
Ni katika mji wa London ambapo anaishi Nadia mwenye umri wa miaka 32. Yeye alizaliwa na kukulia mji wa Paris kwa wazazi wake wenye asili ya Tunisia, lakini wakaamua kuhamia Uingereza miaka 2 iliyopita baada ya kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu sheria za Ufaransa ya mwaka 2004 iliyokuwa na athari kwa sekta binafsi.
When I say this to my British colleagues, they are just amazed.
Niliwaelezea wenzangu wa Uingereza wakashangaa sana.
They say, "Oh my God, how could be possible?
Wanauliza hilo linawezekanaje?
For us, it's very normal.
Kwani kwetu hatubagui. Hilo ni swala la kawaida.
We don't do any difference. I love my country because I was born there.
Napenda nchi yangu, ndipo nilipozaliwa, familia na marafiki wangu wote wako huko.
I have all my friends there, my family there.
Ningependa sana kurudi iwapo nitapata kazi ambayo itaniruhusu kuvaa hijabu.
So I would love to come back, but as long as I can find a job with my scarf, identity.
Kwa maoni hayo mazito, labda inashangaza kwamba Uislamu sio swala kuu katika kampeni kabla ya duru ya pili ya uchaguzi wa urais.
Ce projet de progrès.
Na huku joto la uchaguzi ukishika kasi na funga safari hadi Ufaransa. Wakati wagombea wawili wa mwisho Marine Le Pen na rais aliyeko madarakani kwa sasa Emmanuel Macron katika siku za nyuma waliibua mabishano kuhusu masuala kama vile ya uhamiaji na nafasi ya Uislamu katika jamii ya Ufaransa. Wakati huu swala la gharama ya maisha inatawala mjadala, lakini kwa baadhi ya Wafaransa Waislamu inamaanisha kwamba hawatapiga kura, kama vile Farida mwenye umri wa miaka 39. Hapa ananikaribisha kwenye nyumba yake.
Hello, welcome to my house. I didn't vote.
Licha ya suala kuu kuwa la uchumi na gharama ya maisha, Marine Le Pen anasisitiza kwamba iwapo atashinda, basi atahakikisha kwamba analeta sheria ambayo itawatoza faini wanawake ambao wanavaa mtandio katika sehemu za umma. Wakati huo huo, katika siku zilizopita Emmanuel Macron amekuwa akisema kwamba dini la Kiislamu ni la kutatanisha, lakini hajaleta mpango wowote au ajenda yoyote kuhusu jamii ya Kiislamu.
Nam, ni taarifa yake Nora Fakim na inatuelekeza moja kwa moja viwanjani kwake David Nkya.
Oh, yes.
Twende.
Kama kawaida, si ndio? Naona mambo ni barabara kabisa. Tunaanza na soka ambapo meneja wa klabu ya Manchester United Ralf Rangnick amesema kichapo cha goli 4-0 kutoka kwa Liverpool ni ishara inaonyesha kwamba klabu yake ni dhaifu. United bila ya Ronaldo ambaye amefiwa na mtoto wake hapo jana iliambulia kichapo hicho, huku pia kukiwa na takwimu mbaya za mchezo hususan katika kipindi cha kwanza.
Yo.
Mo Salah alipachika magoli mawili, Sadio Mane moja na Luis Diaz aliyekuwa na mchezo mzuri kabisa pia goli moja. Kwa matokeo haya basi Liverpool wanapanda kileleni msimamo kwa kuwa na alama 76, zaidi ya alama wakiwa katika zaidi ya alama 4 dhidi ya Man City ama alama 3 ambao wako katika nafasi ya pili. Miongoni mwa michezo ya leo ni Chelsea dhidi ya Arsenal huku Man City wakiwalika Brighton. Hatimaye klabu ya Fulham imerejea kunako ligi kuu soka England baada ya kuichapa Preston kwa goli 4-0. Mashabiki walikuwa wakifurahia kweli kweli baada ya Alexander Mitrovic kupachika magoli mawili katika mchezo huu ambao amefikisha magoli 40 kwa msimu. Fulham wanaweza kunyakua ubingwa mapema Jumamosi ikiwa watashinda dhidi ya Bournemouth. Mara ya mwisho kushiriki ligi kuu soka England ilikuwa msimu wa 2018-19 ambapo waliishia nafasi ya 19 wakiwa na alama 20.
Na sita. Katika tenis basi, kwa ufupi kabisa, mchezaji nambari 1 wa Uingereza Cameron Norrie amefanikiwa kumchapa Grigorian katika michuano ya Barcelona Open kwa seti 5-6, 6-4, 6-4, katika mchezo ambao ulikuwa ni wa kuvuta ni kuvute. Ni hayo tu michezoni asubuhi ya leo, si ndio Regina?
Naam.
Lakini bwana anauliza ujasiri ni nini? Akajibiwa ujasiri ni kwenda kujitambulisha kwa baba mkwe, halafu wakati wa kuondoka unaomba nauli.